Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nastarshiduhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kulli wa kafa billahi shahida. Wa ba'du, ndugu zangu katika imani, nashukuru kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kutujalia afya, tumeweza kukutana tena katika Masjidi Tauba hii na tukawa tuna nafasi ya kukumbushana mawili matatu. Mawili matatu tunayokumbushana ni kwa muktadha wa dini yetu. Dini ndiyo rasilimali yetu itakayotufaulisha kwenye maisha yetu ya mpito ya duniani na maisha yetu ya milele ya akhira. Kabla sijasema nilichokusudia kusema, niwaombe radhi, sitotumia muda mrefu kusema kwa sababu afya yangu leo sio nzuri. Kama mnasikia sauti yangu ina crepitations, kifua kinasumbua. Maudhui ninayotaka kuzungumza si ngeni kwenu. Ni maudhui ambayo maarufu ya kwamba wajibu wetu katika maisha haya ya dunia, wajibu ambao tukiutekeleza na kuutendea haki ndio utakaotupa mafanikio ya akhera, ni kuishi maisha ya dini. Na kuishi maisha ya dini ni binadamu kujitambua kuwa yeye ni kiumbe, halafu akamtambua muumba wake. Baada ya kujua hayo mawili, anatakiwa atengeneze namna nzuri ya mawasiliano au mahusiano baina yake na muumba wake kwa ibada. Ibada ni neno la Kiarabu na pia tunalitumia kwenye lugha yetu ya Kiswahili. Maana yake ni utumishi au utumwa. Kwa hiyo sisi watumishi ndo tunaitwa ibadullah, na Allah yeye ndiye maabud, anayeabudiwa. Unaweza ukaishi maisha kwa mujibu wa unavyotaka mwenyewe bila kufata maagizo ya Allah na ukaona uko sawa, lakini hasara yake ni kwamba muda wako utautumia kufanya unayoyafanya. Ukimalizika muda wako, ukirudi kwa Mola wako, ulioyafanya yote yanakuwa hayakubaliwi kwa sababu yalifanywa nje ya utaratibu. Sasa ibada sahihi lazima iwe inafuata utaratibu aliyoutaka Mola Muumba, na utaratibu sahihi tunaupata kwenye vitu viwili tu. Tunaupata kwenye Qur'ani tukufu ambao ndio mwongozo uliotoka kwa Mola wetu aliyetuumba, Na tunapata ibada kamili kwa kupitia mtume ambaye ndiye kiongozi mtaalamu aliyetumwa kuja kutufundisha sisi namna ya kumwabudu Mungu. Lakini hata kama tutakuwa tayari kuishi hayo maisha ya ibada, hatuwezi kukwepa kukosea, kwa sababu hakuna mtu fasaha wa kusema kumshinda mtume aliyetumwa na Allah. Hakuna mtu mcha Mungu mtekelezaji wa maagizo kutoka kwa Allah kumshinda mtume yoyote katika mitume waliotumwa na Allah. Lakini uzoefu tunaposoma hii Qur'an unatufunza kwamba hata hao mitume nao hawakupokelewa vizuri kwenye jamii zao. Walikuwa wakweli wanachokisema, walikuwa wanaongoza katika haki, wapole, wanyenyekevu, na ni wenye kuonyesha kwa vitendo kile ambacho Allah anataka. Lakini pia hawakupokelewa vizuri, waliishi kwenye maisha ya upinzani, kukosolewa, kutukanwa, kuitwa majina mabaya. Maana yangu kusema hivyo ni kwamba kama mitume walikuwa na maadui, hawakukubaliwa, ambao ndo wametumwa na Mola Muumba, asiyekuwa mtume ni wepesi zaidi kwake kuwa na maadui na asikubaliwe kwenye anachokisema. Tukitumia mifano ya Qur'ani, tusome katika sura ya 10 aya 71 mpaka 73. Sura ya 10 inaitwa Suratu Yunus. Aya yake ya 71 inasomeka hivi: watlu alaihim nabaa Nuhin. Allah anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ewe Muhammad, wasomee watu wako habari ya Nuhu. Nuhu anaitwa Sheikhul Anbiyai, ndo babu wa manabii. Kwa hiyo mtume wetu Muhammad anaambiwa atusomee umati wake habari ya Nabii Nuhu alayhi salam. Idh qala liqaumihi, alipowaambia watu wake, ya qaumi in kana kabura alaykum maqami wa tadhkiri biayati llahi, enyi watu wangu, ikiwa hii kazi ninayoifanya kwenu nyinyi imekuwa ni tabu, mzigo, yani in kana, ikiwa, kabura alaikum, ndo limekuwa jambo kubwa sana juu yenu, makami, mimi kuishi nanyi hapa kwenye nchi yenu, watadhkiri biayati llahi, na kukukumbusheni nyinyi aya za Allah. Nyinyi ni viumbe na mimi kiumbe, lakini nimetumwa kwenu na muumba wetu, niwakumbushe, niwaelekeze lipi Allah anataka na lipi Allah hataki. Kwa muda mrefu niko nanyi, kazi yangu niliyotumwa niifanye kwenu nyinyi, kwenu inakuwa ni shida, mashaka. Sasa ikiwa mimi kuishi kwangu hapa kwenu na kukukumbusheni maagizo ya Mola wangu kuwa ni tabu, imekuwa kwenu nyinyi imekuwa ni mzigo. Fa ala Allahi tawakkaltu, mimi nimemtegemea Allah aliyenituma. Nafanya nilichoagizwa, lakini nikifanya nilichoagizwa kwenu nyinyi nakuwa tabu. Tunakosana kwa sababu ninachowaambia hakipendezi kwenu, ninachowaelekeza karaha kwenu. Sasa mimi namtegemea Allah, fa ala Allahi tawakkaltu, mimi nimetegemea kwa Allah. Fa ajmi'u amrakum, jikusanyeni na muunge nguvu zenu pamoja. Wa shurakaakum, na miungu yenu mnayoiabudia badala ya Allah. Nyinyi wenyewe watu wenye vipaji mbalimbali, wa idara mbalimbali, Unganisheni nguvu zenu, wa shurakaakum, na miungu yenu ya kishirikina mnayoabudia. Thumma la yakun amrukum alaykum ghumma, alafu wala msiwe na kificho, msifanye kwa siri, fanyeni wazi wazi njama na hila zenu dhidi yangu. Thumma qdu alayya, alafu muniamulie mtakalotaka kuniamulia. Mimi nafanya wajibu wangu kama nilivyotumwa, lakini nikifanya mimi wajibu wangu kwenu inakuwa kwenu ninyi shida. Sasa mnakaa, mnapanga, mnajadili hatua za kunichukulia. Chukueni hatua yoyote mtakayoona sawa, wala msinyemelee, fanyeni wazi wazi hadharani. Wala tunzirun, wala msinipe muda. Kama mimi nimekuwa shida kwenu, amueni tu mtakavyotaka kuamua dhidi yangu, hamna tatizo. Fa in tawallaitum, kama hichi ninachowaambia mtakikataa, mkakiweka nyuma ya migongo yenu, fama saaltukum min ajrin, nimekuagizeni jambo ambalo sijataka ujira, na kuagizeni mumwabudu Mungu wenu mmoja aliyewaumba, muingie kwenye dini anayoiridhia ya Uislamu, na kufanya hivyo hakuna kiingilio, hamtakiwi malipo. Yani ni jambo la kuamua tu la bure, lakini inakuwa ni shida kwenu. Fama saaltukum alayhi min ajrin, sijakutakeni malipo yoyote kwenye kuingia kwenye Uislamu, kumwabudu Mungu wenu aliyewaumba. In ajriya illa ala Allahi, malipo yangu mimi kwa kazi ninayoifanya atanilipa aliyenituma Allah Mola wangu. Uzoefu unaonyesha dini nyingine zina gharama, hata hiyo ya kuabudu masanamu lazima uwe na pesa. Unapotaka kwenda kuomba shida yako kwa Mungu unatanguliza kinachoitwa sadaka. Sasa sadaka, Mungu wenyewe hali chakula, hanywi kinywaji, havuti sigara. Sanamu lile halinufaiki na sadaka unayotoa wewe. Sadaka inakuwa ni mtaji wa watu, wewe ndo unawaweka mjini. Lakini kwenye Uislamu bure, hamna kiingilio. Msikitini unaingia unatoka, umwabudu Mola wako mlezi aliyekuumba, hata kimlipe wewe, hiyo inakuwa kwako ngumu. Kwa hiyo nabii kasema, fama saaltukum min ajrin, mimi sijakuombeni ujira wowote, ina ajiria illa ala Allah, malipo yangu yatatoka kwa Allah. Wa umirtu an akuna minal muslimin. Nabii Nuh huyo anasema nimeamrishwa mimi niwe ni miongoni mwa Waislamu. Kwa hiyo Nabii Nuh alikuwa anawalingania watu wake waingie kwenye dini ya Uislamu, na Uislamu ni kujisalimisha, kufata taratibu za maisha alizoziridhia Allah Mola Mlezi, na uache vyote ambavyo vinapingana na utaratibu huo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia fakadhabuhu, juhudi yote aliyoifanya hii Nuh, watu wake walimkadhibisha. Na baada ya kumkadhibisha, jinsi walivyomuona yeye kawa ni mzigo kwao, walipanga kumwangamiza, kumuua. Allah anasema fa anjainahu, tukamuokoa Nuhu, wa man maahu, na wale waliokuwa pamoja naye waliomwamini, fil fulki, tuliwaokoa kwenye jahazi. Wajaalnahum khalaifa, wale tuliowaokoa katika jahazi tukawafanya wao ndio wakazi wa ardhi hii, baada ya kuangamiza wabaya wao, maadui zao. Wa gharaqna alladhina kadhabu biayatina, wale watu wote waliozikadhibisha aya zetu tuliwaangamiza kwa kuwazamisha maji. Walizama maji vipi? Walipelekwa baharini? Hawakupelekwa baharini. Nabii Nuhu kaambiwa atengeneze safina, aingie yeye na watu waliomwamini kwenye safina hiyo, jahazi. Aingize katika safina hiyo wanyama wote, viumbe wote, dume na jike.
Kwa sababu safina ni chombo kinachoelea, vitakavyokuwa nje ya safina vyote vitakuwa vinazama maji. Amesimulia Allah katika Suratul Qamar kwa maneno mafupi sana jinsi alivyowagharikisha watu wa ulimwengu wakati huo. Anasema alichokifanya, fafatahna abwaba samai bima'in munhamir, tulifungua milango ya juu mbinguni tukaruhusu maji yanayomwagika bila ya kipimo. Wafajjarna al-ardha uyuna, na ardhi tukaifungulia chemchem kila mahala, hata kwenye maeneo ambayo si kawaida yake kutoka maji, yalitoka maji wakati huo kwa amri ya Allah. Faltaqa almau ala amrin qad qudira, maji yanayomwagika kutoka juu na yanayozuka kutoka chini yakakutana juu ya ardhi kwenye jambo ambalo limeshakadiriwa. Kwa hiyo kwa lugha fupi, ardhi ya Allah ilifunikwa na maji yote wakati huo. Hapakujulikana ziwa, tofauti ya ziwa na mto na bahari. Ardhi yote na milima yake ilifunikwa na maji. Kilichokuwa salama ni kile kilichokuwemo kwenye safina tu peke yake. Ndo hapa Allah amezungumza, fakadhabuhu, watu wake Nuhu walimkadhibisha. Fanajainahu wa mammahu, tukamuokoa Nuhu na wale waliokuwa pamoja naye waliomwamini. Waja'alnahum khalaifa, na hawa tuliowaokoa ndio tuliowafanya wawe warithi watakaoishi juu ya ardhi hii baada ya kuwaangamiza wengine. Wa aghraqna alladhina kadhabu biayatina, tukawazamisha maji watu wote waliokadhibisha aya zetu. Makafiri wote wakaangamia kwa maji, waliosalimika ni waliokuwemo kwenye safina peke yake. Fanzur kaifa kana aqibatul mundharin, angalia ulikuwaje mwisho wa watu walioonywa wakakataa kuonywa au kuonyeka. Thumma ba'athna min ba'dihi rusulan, kesha baada ya kuwaangamiza watu wakati huo wa Nuhu, hawa wachache waliosalimika waliendelea kuzaliana, wakajaza tena ulimwengu. Na ukafika wakati Allah akawa ana haja ya kuleta mtume tena, analeta mtume. Kwa hiyo baada ya Nabii Nuhu wameshakuja mitume wengine wengi. Ila qaumihim, wametumwa mitume hawa kwa watu wao. Fajauhum bilbayinati, mitume wakija na ujumbe kuwafikishia watu, huwa wanawaonyesha dalili na wanaongea nao kwa hoja. Fama kanu liyuminu bima kadhabu bihi min qablu, cha ajabu ni kwamba yale ambayo waliyakataa walioyakataa zamani, na wanaokuja pia huwa wanayakataa kama walivyoyakataa ya zamani. Si watu walikufuru wakati wa Nabii Nuhu, wakapelekewa mtume wakampinga, na walikuwa wana hoja zao za kumkatalia. Muda ulipoenda kwenye kufuru yao, hawataki kuamini, wakaangamizwa. Basi wakati mwingine ulipofika wa kupelekwa mtume, wakati wa Nabii Hud, yale yale walioyakataa watu wa Nuhu ndio yale yale ambayo watu wa Hudi pia waliyakataa. Tabia zile zile zilizopelekea waangamizwe watu wa Nuhu ndo zile zile ambazo walizivaa watu waliokuja baada yake, watu wa Hudi. Pamoja na kwamba wanaokuja baada yake huwa wanasomewa historia, wenzenu walipita hapa wakafanya hivi hivi na liliwafika jambo fulani, na wanaokuja nao hufanya vile vile, mpaka ikalazimika na wao wafanyiwe kama walivyofanyiwa wenzao. Ndo Allah anavyosema, fama kanu liyu'minu, hawa wanaopelekewa mitume baada ya kuangamizwa wengine hawawi wenye kuamini, bima kadhabu bihi min qablu, kwa yale ambayo yalipelekea wenzao wayakadhibishe na wao wanayakadhibisha vile vile. Abuduni Mungu mmoja, wanasema Mungu mmoja hatoshi.
Msimshirikishe, wanasema ana washirika, anao wenziwe. Msidhulumu, watasema haiwezekani, lazima tudhulumu. Kwa hiyo wewe umeonywa usimkufuru Mungu, hukusikia, utaangamizwa. Na watoto wako, wajukuu zako watamkufuru Mungu, na wakionywa na wao hawatosikia, wataangamizwa vile vile. Thumma ba'athna min ba'dihim rusulan ila qaumihim, kesha baada ya kuondoka Nabii Nuh tulipeleka mitume wengi baada yake kwa watu wao. Fajauhum bilbayinati, mitume wakija kwa watu wanakuja na hoja na dalili na aya wanapewa, lakini wanaopelekewa mitume, fama kanu liyuminu bima kadhabu bihi min qablu, wanakuwa yale yaliyokadhibishwa zamani na wao wanayakadhibisha vile vile, hawayaamini. Kadhalika natba'u ala qulubi almu'tadin. Allah kamalizia hiyo aya ya 74 kwa kusema kama hivi ndivyo tunavyopiga mihuri kwenye nyoyo za watu wanaochupa mipaka. Kadhalika natba'u ala qulubi almu'tadin, kama hivi ndivyo tunavyopiga mihuri kwenye nyoyo za watu wenye kuchupa mipaka. Sisi kama binadamu tunatakiwa tukiri kuwa ni viumbe, na tukishakiri kuwa sisi ni viumbe, tunapaswa kumfahamu muumba wetu. La tatu linalofuatia baada ya kumfahamu muumba wetu, tuwe na mahusiano mazuri baina ya sisi viumbe na muumba, na njia ya mahusiano baina yetu na muumba ni ibada. Ukimfahamu Mungu wako, lazima ujue nini anataka, nini hataki, nini kaamrisha, nini kakataza. Ukajua hivyo na ukatendea kazi maagizo, wewe ndo utakuwa mtu mwema, umefanikiwa. Lakini uzoefu unaonyesha hapa duniani watu wengi mahusiano mazuri baina yao na muumba wao wanayakataa. Anajiona tu yeye mtu ana akili, kaumbwa, kasoma, anajiona yeye kapata ujanja wa kutafuta pesa, ana mali, basi huona hakuna yote mwenye amri kwake, asiambiwe jambo. Hili ndo jambo ambalo tunajifunza. Tukipita katika sura ya 7, Suratul A'raf. Suratul A'raf, Allah pia ametupa visa vya manabii. Kwa mfano katika sura ya Suratul A'raf aya 59 katuelezea kisa cha huyo huyo Nabii Nuhu alayhi salam. Laqad arsalna Nuhan ila qaumi, kwa hakika tulimtuma Nuhu kwa watu wake. Faqala ya qaumi ibudu llaha ma lakum min ilahin ghayruhu, akasema enyi watu wangu muabudieni Allah, maisha yenu kwa ujumla yawe ni ibada na mnaye muabudu awe ni Allah. Kwenye maisha yenu ujumla mfanye mambo yenu kwa utaratibu ambao Allah anaridhika, na msifanye kwenye utaratibu mwingine. Inni akhafu alaikum adhaba yaumin azim, mimi ninakuogopeeni watu wangu adhabu ya siku ya Kiyama. Yaumun azim manake yaumul qiyama, hiyo ni siku kubwa kweli kweli. Qala almalau min qaumihi, waheshimiwa katika watu wake Nuhu wakasema, inna lanaraka fi dalali mubin, sisi tunakuona wewe Nuhu uko katika upotevu wa wazi. Tukiunganisha aya tuliyosoma ya suratu Nuh, suratu Yunus na aya hii, ni kwamba watu ijapokuwa kiasili walikuwa ni Waislamu, na tangu umeanza ulimwengu wa wanadamu, mwanadamu wa kwanza kabisa Nabii Adam ni Muislamu. Kazaa watoto na kalea na akasimamia watoto wake kwenye dini ya Uislamu. Lakini Allah anatuambia katika kanuni ya maumbile, yeye hutoa kilichokufa kutokana na kitu hai.
Na hutoa kitu kilicho hai kutokana na kilichokufa. Kanuni hii inaashiria mtu mu'min anaweza akazaa mtoto kafiri, na kwa kafiri pia inawezekana akatoka mtoto mwema mu'min. Kheri ikazaa shari na shari ikazaa kheri sometimes. Sasa pamoja na kwamba Nabii Adam alayhi salam alikuwa ni Muislamu, kazaa watoto na kawalea katika maadili ya Uislamu, kawafahamisha muumba wao, akawasimamia vizuri. Hata naye Nabii Adam kazaa watoto ambao wengine hawakunyoka. Lakini tu katika utaratibu wa maisha ya kijamii, ikiwa jamii ina wasimamiaji wazuri, wakasimamia ile kheri, wanakuwa wanao uwezo wa kuwadhibiti wale wasiokuwa wazuri, watu wa shari. Kwenye jamii wanakuwemo wahalifu, wakorofi, wababe, waharibifu. Lakini kama wasimamiaji wa hiyo jamii wao wamenyooka, wanakuwa na uwezo, Allah huwajalia uwezo wa kuwadhibiti hawa wakorofi ambao wanakengeuka, wakaacha utaratibu, wakavunja sheria, wakafanya dhulma. Ndio jamii inavyoenda. Kwa hiyo kama kuna watu chini wanadhibitiwa, na wao huwa wanajaribu kutafuta mbinu ya kujinasua kutoka kwenye ule udhibiti. Nasema huyu anatusumbua sana, tumuondoe, hatufai. Ndio utakuta hata katika Qur'ani tunasimuliwa kisa cha watoto wawili wa Nabii Adam, kiko kwenye sura ya 5. Ni watoto, baba yao ndo huyu huyu na mama yao ndo huyu huyu, baba mmoja mama mmoja, lakini wamefanyiana uhalifu wa mauaji, mmoja kamuua mwenzake. Na maana ya kwamba ukija na ujumbe mzuri kwa watu, watu huwa wana tabia ya kugawika, wengine wataukubali na wengine wataukataa. Na kila mmoja katika makundi haya mawili huwa ana sababu zake. Anayekubali ujumbe ana sababu zake za kuukubali, na anayeukataa ujumbe ana sababu zake za kuukataa. Inawezekana ujumbe mzuri una maslahi kwa watu, wanaoukubali wao wanajua watanufaika kwenye ujumbe huu, lakini wanaoukataa chaguo lao sio hili, wana chaguo jingine. Kwa hiyo sababu zao za kukataa ni kwamba ujumbe huu hauna maslahi na sisi. Wengine tunaweza tukaona kwenye Uislamu kuna faida na dunia yetu na akhera yetu. Wengine hawaamini kama kuna akhera, hawaamini kuwa kuna maisha baada ya haya. Akili zao zinawatuma waone maisha ni haya tu. Kwa hiyo kama wanavyosema watu wa mjini, piga ua, wao watalinda maslahi yao ya dunia yao, ndio kitu wanachokielewa. Sasa hapa panapatikana tofauti, inategemea wenye nguvu katika jamii husika ni wepi. Kama ni wema, basi watakuwa na uwezo wa kuwadhibiti hawa wachache wasio na nguvu. Lakini kama wenye nguvu kwenye jamii ni hawa wabaya, hawa wema lazima watasumbuka sana, kwa sababu watakayoyataka wao hayafikiwi. Wenye nguvu ni wale wapinzani wao. Ndiyo picha iliyojengeka wakati wa Nabii Nuhu mpaka ikafika Allah alazimike kuwaangamiza walio wengi wenye nguvu, kwa sababu Nabii Nuhu na waliokuwa wamemwamini walikuwa wachache, hawafiki hata watu 100. Ndio maana nguvu ya Allah ikatumika kuwaangamiza wenye nguvu ambao ni wengi, na akawanusuru wachache ambao walikuwa wako upande wake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kaanza hivi Nabii Nuhu kuwalingania watu, ya qaumi ibudullaha, enyi watu wangu muabudieni Allah, Ina maana hao watu hawakuwa wanamwabudu Allah, ni washirikina wenye kuabudu masanamu. Aliyewaumba hataki ibada hii, anataka mumwabudie yeye muumba wenu. Wanasema hapana, wazee wetu sisi waliotuzaa tumewakuta wanawaabudu waungu hawa, na sisi hatutaacha dini ya wazee wetu. Nabii Nuh kawaambia watu wake, inni akhafu alaikum adhaba yaumin azim, mimi naogopea nyinyi mtaadhibiwa siku ya Kiyama. Wao hawajali kwa sababu hawaamini kama kuna kiyama wala kuna mambo yatakuja baada ya kiyama, baada ya dunia hii. Lililozaliwa hapo pakapatikana makundi mawili, lakini kundi moja lina nguvu na moja ni dhaifu. Kwa mazingira haya, lenye nguvu ni kundi la makafiri. Qala almalau min qaumihi, walisema waheshimiwa katika watu wa Nuh, inna lanaraka fi dalalin mubin, wewe Nuh tunakuona uko katika upotevu wa wazi. Anachohubiri Nuhu kimeitwa upotovu na watu wake. Kwa hiyo Nuhu kapotea na anahubiri upotovu. Ingelikuwa ni mimi na wewe, jinsi tunavyojipasisha tukajiona tumepatia Waislamu wazuri, alafu mtu atuite wapotovu, tungefoka na tukajibu lugha mbaya, au kama tungejiamini basi tungechukua hatua zisizofaa. Lakini Nabii Nuhu hakujibu lugha ya ufedhuli wala hakukasirika kuitwa mpotovu, wakati anajijua yeye sio mpotovu. Kakanusha tu upotovu. Qala, kasema, ya qaumi laisa bi dalalatun, enyi watu wangu mimi sina upotovu, mimi niko sawa. Walakinni rasulun min rabbil alamin, lakini mimi ni mjumbe kutoka kwa Mola wa walimwengu. Ubalighukum risalati rabbi, ninakufikishieni nilichotumwa na Mola wangu ambaye na nyinyi ndo Mola wenu. Wa ansahu lakum, na mimi ni mwenye nasaha zaidi kwa maslahi yenu nyinyi wenyewe. Mimi kwenu ni mtu mwenye nasaha nzuri. Wa a'lamu min Allahi ma la ta'lamun, na ninayajua mambo upande wa Allah ambayo nyinyi hamyajui. Kwa hiyo nisikilizeni. Wakakataa watu wake, wakasema Mungu anajua yupo Allah, lakini yeye ana mambo yake huko ulimwengu mwingine, mambo ya huku kwetu hayamuhusu. Na sababu ya pili wakasema Mungu hawezi kuchagua mtu kama wewe ati ndo uwe mjumbe wake. Tunakataa kuwa wewe ni mtume wa Mungu. Mungu na binadamu dhaifu kama wewe ana mahusiano gani? Nabii Nuhu akawaambia watu wake, awajibtum an jaakum dhikru min rabbikum ala rajulin minkum liyundhirakum walitattaqu wala'allakum turhamun. Hivi ndo mnaona ajabu, munaona jambo sio la kawaida nyinyi kufikishiwa ujumbe kutoka kwa Mola wenu kupitia binadamu mwenzenu. Mnaona ajabu Allah kumchagua binadamu mwenzenu kukufikishieni ujumbe wake ili mpate kujikinga na shari za matokeo mabaya mtakaporudi kwake na murehemewe. Kama duniani pangekuwa pana malaika, Allah angeleta mitume malaika. Lakini madamu duniani pana watu ndio wakazi wake, mitume wanakuwa ni watu vile vile. Qul law kana fil ardi malaikatun yamshuna mutma'innin lanazzalna alayhim minas samai malakan rasula. Hata mtume wetu Muhammad watu wake walimshangaa, kusema Allah achague mtume, we yatima wa Abdul Muttalib, we ndo uwe mtume wa Mungu? Kwa nini Mungu asilete malaika? Allah akasema hivyo. Ingelikuwa hapo ardhini panaishi malaika ndo wakazi wa ardhini, ningewaletea mtume wa malaika. Lakini madamu ardhini kuna watu ndio mnaoishi hapo, mtume wenu anakuwa mtu vile vile.
Kwa hiyo wameshangaa kwamba Allah kamchagua binadamu, tena wao wanamdharau binadamu mwenyewe, wanamuona hayuko katika ile safu ya waheshimiwa waliowazoea. Dhana yao kama Allah anataka ujumbe wake ufike, si anawajua viongozi wetu, angewapa ujumbe wake viongozi wetu, ungefika kunakohusika kwa raia. Ndio maana Nabii Nuhu akawaambia hivi watu wake, awajibtum an jaakum dhikrun min rabbikum ala rajulin minkum, nyinyi mnaona ni ajabu kujiwa na ukumbusho kutoka kwa Mola wenu kwa kupitia binadamu mwenzenu, liundhirakum, ili akuonyeni, walitattaku, na mpate kutengeneza utaratibu wa kusalimika na ghadhabu za Mola wenu, wala'allakum turhamun, na mpate kurehemewa, badala ya kurudi mkiwa mmekasirikiwa, murudi kwa Mola wenu mkiwa mmeridhiwa. Fakadhabuhu, juhudi yote hiyo Nabii Nuhu kafanya, watu wake wakamkadhibisha. Na walipomkadhibisha Allah akaleta adhabu. Fa anjainahu walladhina ma'ahu fil fulki, tukamwokoa Nuhu na wale waliokuwa pamoja naye kwenye jahazi. Wa aghraqna alladhina kadhabu biayatina, na tukawazamisha maji waliokadhibisha aya zetu. Innahum kanu qauman amin, hawa watu walikuwa ni watu waliojipofusha. Amin, amya, wamejifanya vipofu, macho wanayo lakini wakajifanya hawaoni. Kwa hiyo ni historia fupi ya maisha marefu ya Nabii Nuhu alayhi salam, Allah ameyaweka kwenye aya hizo chache. Wa ila adin akhahum Huda, baada ya muda, baada ya kuondoka kwa taifa la Nuhu, ardhi ilipojaa watu tena, pakapatikana taifa jingine kubwa lenye watu wengi wenye nguvu, watu wa Adi. Na wao walishapoteza dini, wakapelekewa mtume ndugu yao Hud. Nabii Hud naye kaja kulingania watu wake. Qala ya qaumi, akasema enyi watu wangu, ubudullaha ma lakum min ilahin ghairu, acheni kumshirikisha Allah, muabudieni Allah peke yake, nyinyi hamna Mungu mwingine wa kuabudia zaidi yake. Afala tattaqun, hivi hamuogopi matokeo mabaya? Hamuogopi Allah? Qala almalau alladhina kafaru min qaumi, na mtume huyu naye waheshimiwa waliokufuru katika watu wake wakasema, inna lanaraka fi safaha, sisi tunakuona wewe Hud uko katika upumbavu. Nuhu kaambiwa mpotovu, Hud kaitwa mpumbavu. Inna lanaraka fi safahatin, sisi tunakuona wewe Hud uko katika upumbavu tu. Wa inna lanadhunnuka minal kadhibin, na sisi tuna uhakika wewe ni muongo kwenye hayo unayoyasema. Muongo. Mungu hajachagua mtu akamfanya mtume wake, na unayoyasema yote sio kweli. Qala, Nabii Hud naye akasema, ya qaumi laysa bi safahatun. Hakusema kwa hamaki, hakughadhibika, kajibu kwa upole tu na lugha iliyonyooka, enyi watu wangu, mimi sina upumbavu. Walakin rasulun min rabbil alamin, lakini mimi ni mjumbe kutoka kwa Allah Mola wa walimwengu, nimetumwa kwenu. Ubalighukum risalati rabbi, mimi nakufikishieni ujumbe niliotumwa na Mola wangu. Wa ana lakum nasihun aminun, na mimi kwenu ni mtoa nasaha muaminifu, yani ninayaleta kwa uaminifu niliyotumwa, sijaongeza langu wala sijapunguza, nayafanyia kazi kwa uaminifu yote niliyotumwa. Na Hud naye akawaambia watu wake kama Nabii Nuhu alivyosema, aw ajibtum an jaakum dhikrun min rabbikum, hivi nyinyi mnaona ajabu kujiwa na mawaidha kutoka kwa Mola wenu muumba wenu, ala rajulin minkum, kwa kupitia mtu mmoja miongoni mwenu, liundhirakum, ili akuonyeni, Wadhkuru, na hebu kumbukeni enyi watu wangu. Wadhkuru idh ja'alakum khulafaa min ba'di qaumi Nuhin, kumbukeni Allah alipokufanyeni nyinyi ndo makhalifa katika ardhi hii baada ya kuangamiza watu wa Nuh. Khalifa anakuwa ni mrithi, kaja kurelieve nafasi aliyokuwepo mtu kakaa yeye, kama wanaofanya kazi kwa shift. Mmoja kaingia asubuhi mpaka saa 8, anaingia saa 8 anasema ninaenda kumlive fulani, kwa hiyo hatoki huyu aliopo mpaka mimi niende. Hasa kwenye ardhi mnayoishi nyinyi sasa hivi, walikuwepo watu wanaishi hapa, walikosea wakaadhibiwa. Baada ya kuondoka wao ndo mmekuja nyinyi, mmechukua nafasi, mpo katika ardhi hii, mnanufaika na maendeleo yake na neema zake. Kumbukeni Allah kakuwekeni nyinyi baada ya kuwaondoa watu wa Nuh. Wazadakum fil khalqi basta, alafu Allah nyinyi amekuzidishieni kwenye maumbo yenu, kakuzidishieni kidogo, mna nguvu zaidi, wakubwa zaidi, nyinyi mmefanywa bora zaidi kuliko wale. Fadhkuru ala Allahi la'allakum tuflihun, kumbukeni neema za Allah. Kuzikumbuka neema za Allah sio kwenye kumbukumbu kichwani. Kuzikumbuka neema za Allah ni kushukuru kwa mujibu wa neema alizokupeni. Kumbukeni neema za Allah kwa kuzishukuru ili mpate kufanikiwa. Qalu, wakasema watu wake Nabii Hud, ajitana linaabudu Allah wahdahu, umetujia na sera ya kwamba tumwabudu Allah peke yake peke yake peke yake. Wanadhara makana yaabudu abauna, tuache ibada walizokuwa wakaabudu wazazi wetu. Faatina bima taiduna in kunta minas sadiqin, tuletee hiyo adhabu uliyoahidi kama we ni mkweli. Yani kawatahadharisha, mkiacha kufanya ninalowaambia mtapata adhabu. Kwa jeuri kabisa akamwambia, hicho sisi tunakataa, kama kuna adhabu lete. Tuacheje miungu wetu kwa Mungu mmoja wako? Sasa waungu wao wengi wana thamani walivyoona kuliko huyo Mungu mmoja wanaoambiwa hakuna mwingine wa kuabudiwa zaidi yake. Qala, akasema Nabii Hud, qad waqa'a alaykum min rabbikum rijsun wa ghadabun, hapa mlipofikia imeshathibiti kwenu kutoka kwa Mola wenu adhabu yake na hasira zake. Rijsun maana yake adhabu, wa ghadabun maana yake ni ghadhabu za Allah, hasira zake. Atawaadhibu na huku akiwa kawakasirikia. Atujadilunani fi asma'in sammaytumuha antum wa aba'ukum ma nazzala Allahu biha min sultan, mnajadiliana nami kwa kutetea majina tu mnayoyaita nyinyi na wazazi wenu. Majina ni yepi? Kwamba hawa ni miungu. Jina tu anaitwa Mungu, lakini si Mungu, sanamu. Sasa kitu sanamu ukakitetee dhidi ya Mungu wa kweli. Hawa sio miungu, isipokuwa hiyo miungu ni majina tu. Samaitumuha antum wa abaukum, majina haya mmeyaita nyinyi na wazazi wenu kuwa hawa ni miungu. Ma nazalallahu biha min sultanin, Allah hajateremsha dalili wala hoja yoyote kwamba miungu yenu hii inafaa. Madamu mmejichagulia wenyewe, hana matatizo. Hakuna dalili yoyote wakati wote mahala popote kwa mtume yoyote. Sasa kama nyinyi mmeona hii ndio miungu na mmeshaomba adhabu, fantadhiru inni ma'akum minal muntadhirin, subirini watu wangu hicho mlichokiomba, mimi niko pamoja na nyinyi katika wenye kusubiri. Nasubiri hatima yenu, nini Allah ataamua. Na kwa Hudi naye Allah anasema fa anjainahu walladhina ma'ahu, tulipoleta adhabu yetu tulimuokoa Hud na wale walioamini pamoja naye. Birahmatin minna, kwa rehema zetu, kwa rehema za Allah Kawaokoa waumini wachache. Waqata'na dabira alladhina kadhabu biayatina, tukakata mzizi wa fitina wa wale watu waliokuwa wamekadhibisha aya zetu. Wama kanu mu'minin, na watu hawa walio wengi kati yao hawakuwa waumini. Wachache waliokolewa, wengi wakaangamizwa. Ndugu zangu katika imani, nimenukuu hizi aya nikatumia time nyingi kupitia hizi aya, lakini nataka nifanye kwa ufupi kile ambacho tunajifunza kwenye hizi aya kwenye muhadhara wetu huu wa leo. Kwa kupitia aya zile za Suratu Yunus, Allah anasema wanaoangamizwa huwa wanafanya kosa linalojirudia, hawayaamini yale ambayo hata wenzao waliopita nyuma hawakuyaamini, yale wanaokuja nayo mitume. Ndio maana huwa wanapewa adhabu, na wanayang'ang'ania yale ambayo wenzao waliopita nyuma wanayang'ang'ania. Kwa hiyo wao na mitume wanakuwa wako tofauti. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kwa muktadha wa aya kama hizi na visa kama hivi vya watu wa zamani, yeye kauhutubia umati wake kwa kusema maneno machache. Kasema nasi mtume kwa kusema, ma nahaitukum anhu fajtanibuhu, enyi watu wangu, kitu chochote ambacho mimi nakukatazeni achaneni nacho. Wama amartukum bihi, na chochote ambacho mimi nakuamrisheni kwacho, fa'tu minhu mastata'tum, kiendeeni katika utekelezaji wake kwa kiasi cha uwezo wenu. Maana Allah hamkalifishi mtu jambo ila lililo ndani ya uwezo wake. Maana haitukum anhu, ninachokukatazeni, fajtanibuhu, achaneni nacho. Wama amartukum bihi, na ninachokuamrisheni, fa'tu minhu mastata'tum, kiendeeni katika utekelezaji wake kadiri ya uwezo wenu. Innama ahlaka alladhina min qablikum, kwa hakika kilichowaangamizisha wenzenu walopita kabla yenu, kathratu masailihim, ni kudadisi dadisi kwao sana mambo. Wanafanya tafiti, wanajituma sana kupanga na kuchagua, hatimaye kuchagua kwao wanachagua vibovu, vizuri wanaviacha. Kathratu masailihim, ni kudadisi kwao sana mambo. Wakhtilafuhum ila anbiyaihim, na udadisi wao unawapelekea matokeo yake kutofautiana na manabii wao. Inawezekana wameamrishwa jambo wakajituma kulitafuta faida zake kwa maslahi yao ya dunia. Kwenye maslahi ya dunia lile jambo wakaliona halina faida yoyote. Kwa hiyo resolution wanayofikia ni kwamba ile jambo halina maana, tuliachilieni mbali, wanaliacha. Lakini limeamrishwa. Wao wasipoona faida ya dunia yao wanaliacha. Na katika yaliyokatazwa, watakatazwa mambo, watajituma kuyafanyia utafiti, lakini watakuta mambo yaliyokatazwa yako familia kwenye jamii, yanapendwa tena yana washabiki wengi. Akili zao zinaambia sasa, kwani lina ubaya gani hili mpaka likatazwe? Halina tatizo lolote, fanyeni tu. Sasa kile walichoambiwa fanyeni, wao wanasema hakina maana, wanakiwacha. Na kile walichoambiwa wacheni, wao wanasema faida yote na raha yote ya dunia ndio iko hapa, wanafanya. Sasa inakuwa kile alichoagiza Mtume wao wamekwenda kinyume nacho, kile alichokataza Mtume wao ndo wanang'ang'ania. Wametofautiana na manabii wao, ndipo Allah huleta adhabu. Ndo kwa vigezo vya hizi hadithi fupi tulizozitoa ya Nuhu na Hud, na mitume wengine wote wamekuwa kama hivyo.
Sasa sisi ummatu Muhammad, kitabu chetu kimoja cha Qur'ani ndo masdar ya mambo yetu yote ya kisheria na ibada. Aya za Qur'ani tumeambiwa wamegharikishwa waliokadhibisha aya za Allah kwenye umma zilizopita. Na si aya tunazo, lakini aya za Allah tunazo, tunazisoma, hatuzitii kwenye utekelezaji, kwa hiyo hatupati faida yake. Tunayoyafanya ni tofauti na yalivyoagizwa kwenye aya za Allah. Tunayoyapenda ni tofauti na yale yaliyohamasishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maisha yetu ya kawaida yanakwenda kinyume na aya na muongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo na sisi tumehitilafiana naye. Sasa aya tunazo, hadithi za Mtume zipo, zinakumbushwa kumbushwa mara kwa mara kwa wanaopita darasani wanaona kwenye vitabu, kwa wale ambao siku hizi tunajifunza kwa kupitia media, yanakuwa mawaidha ya aina hiyo yanatolewa mara nyingi, lakini bado hatufahamu, na kwa wanaofahamu hawawajibiki. Inawezekana umefahamu jambo ukaliacha baada ya kulifahamu kama lilivyo kwenye maisha yako, ukatabikisha jambo jingine ambalo halikubaliani na Qur'ani. Qur'ani itatuambia, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ishu ni Uislamu. Mcheni Allah, na kumcha Allah ni kuishi kwa kufata utaratibu, nini kataka, nini hataki. Kucha manake ni kuchelea au kuogopa au kujikinga. Ujikinge na matokeo mabaya siku roho inachukuliwa unarudi kwa Mola wako. Ujikinge na kurejea vibaya ikiwa kakukasirikia, na unajikinga kwa kufata utaratibu tu. Alilolitaka na wewe ulitake, alilosema hataki wewe uliache. Wewe utakuwa ni mcha Mungu, umejikinga na marejeo mabaya. Kwa hiyo waumini, ittaqullah, mcheni Allah, fateni utaratibu, fateni vile alivyotaka Allah. Haqqa tuqatihi, kwa kiasi cha uwezo wenu wa kufuata utaratibu. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, msije mkakubali kufikwa na mauti ila ya kufikeni mkiwa mko kwenye Uislamu wenu. Yani kuanzia siku uliposema mimi natamka shahada mbili, basi uishi kwenye maisha ya shahada mpaka mauti ya kukute hapo. Hiyo wala tamutunna maana yake hakusema tugome kufa vo. Kasema wala tamutunna illa wa antum muslimun, mutahadhari na kuja kufikwa na mauti nje ya Uislamu, ukafanya mambo yako kinyume na Uislamu unavyotaka, kama ule Uislamu umeupa likizo. Mauti yakikukuta huko kwenye likizo yako, unakufa nje ya mila ya Uislamu. Kwa hiyo huwezi kukwepa ghadhabu za Allah ukirudi kwake katika mtindo huo, hukuwa Muislamu. Wa'tasimu bihablillahi jamia, aya zikatwambia waumini nyote shikamaneni na dini ya Allah. Hablullahi ni dinullah, utaratibu aliyokupangieni wa maisha ndo dini, na hiyo ndo kamba yenyewe. Nyote shikamaneni na dini ya Allah, muishi kwa mujibu wa dini, wala tafarraku, wala msifarakane. Hizi ni aya, na sisi ni Waislamu, ummatu Muhammad. Qur'ani ndo kitabu chetu, lakini unaona aya zipo tena zimezungumzwa kwa taukidi. Wa'tasimu ni amri, wala tafarraku ni katazo. Ni maneno yaliyowekwa pamoja, hali ya kuwa lingewekwa moja tu lingetosha. Allah angesema wa'tasimu bihablillahi jamia, nyote kama waumini shikamaneni na dini ya Allah, singetosha. Au angesema la tafarraku, msifarakane, singetosha. Lakini katoa amri akaweka na katazo pahala pamoja. Hiyo ni aina ya taukidi, hili jambo lina uzito sana. Sasa watu walioongeleshwa lugha yenye uzito kama hivyo, hatuishi mifarakano, kusutana, kuzodoana. Tukifanya hivyo, yale yanayotakiwa ya msingi kwenye dini hayafanyiki. Tunaishi kwenye maisha ya kulumbana tu, Kutukanana tu, kutiana motoni. Dini inazidi kubomoka, mtetezi wa dini haonekani, msimamiaji wa dini hapatikani, lakini ni mifarakano kwenda mbele. Tija itapatikana wapi? Hiyo jamii itatekelezaje yale ambayo yanatakiwa yasimamiwe kijamii, wakati jamii kila mtu na lake, tunaenda kiholela ovyo ovyo. Sasa ameonya Mtume hili kwenye ile hadithi tuliyosoma, innama ahlaka alladhina min qablikum, si vinginevyo lililowaangamizisha wenzenu waloishi kabla yenu, au tunaosomewa watu wa Nuhu, Adi, Thamud, kaumu Firaun na wengineo. Kilichowaangamizisha wenzenu walioishi kabla yenu, kathratu masailihim, ni ule ujuzi, utaalamu wa kudadisi sana mambo ya dini, kutaka kujua kile kilicho halali kwa nini kikawa halali na kilicho haramu kwa nini kikaharamishwa, hichi kilichoharamishwa tukifanyie vipi mpaka kihalalike. Tunajipa majukumu ambayo sio kazi yetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema katika hadithi ambayo amesimulia Abi Huraira radhiallahu anhu, na imewafikiwa mapokezi yake kwa Bukhari na Muslim. Abi Huraira amesema kamsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, inna Allaha farada faraida, hakika ya Allah Mola wetu amefaradhisha faradhi nyingi. Faradhi huwa ni jambo la lazima na limeamrishwa kwetu litekelezwe. Usipolitekeleza inakuwa ni kosa kubwa katika makosa makubwa. Kabiratun min kabairi dhunubi. Faradhi usipoitekeleza umefanya kosa kubwa. Sasa Mtume anatuambia inna Allaha farada faraidha, hakika Allah amefaradhisha faradhi nyingi kwenye dini yetu. Hatunayafahamu mambo yaliyo faradhi. Fala tudayiuha, Mtume akasema chonde chonde, musizinyongeshe faradhi za Allah, msizipotezee uwajibu wake, yani wajibikeni kuzitekeleza, ndo maana yake. Lakini faradhi nyingi zinatelekezwa, hazitekelezwi, watu hawaoni upande huo, wanaenda kuangalia na ujuzi wa kusema, umeponywa na neno, Kiarabu si lugha yako, umezungumza neno sivyo, nahau imekupiga chenga, hapo utaingia tu kwenye malumbano. Lakini kupotezwa kwa faradhi au kusimamiwa yale majukumu ya msingi kwenye dini kijamii, hakuna mwenye umuhimu nalo jambo hilo. Tunaenda kulumbana kwa vitu ambavyo vinaepukika malumbano yake. Wahadda hududa, na pia kwenye dini Allah ametuwekea mipaka mingi. Fala ta'taduha, basi nyinyi waumini msikiuke mipaka ya Allah. Kafaradhisha faradhi, msizidhoofishe, mzitekeleze. Kaweka Allah mipaka mingi kwenye dini, msikiuke mipaka. Kukiuka mpaka hata mitaani tunafanyiana, kama vile tukigombana sana tunamchorea mstari mwenzako. Kama mwanamume kweli, vuka huo mstari. Sasa kama na yeye mbabe anauvuka, ambia nishavuka sasa, kama unayaweza njoo. Sasa Allah katuwekea mipaka kusema hili kosa msifanye. Ndo kama umewekewa mstari pale, we unavuka mstari unaenda kulifanya lile ambalo halitakiwi. Mtume katahadharisha hilo, sema inna Allaha farada faraida, Allah kafaradhisha faradhi nyingi, fala tudayiuha, msidhofishe faradhi za Allah, zitekelezeni. Wa hadda hududa, na Allah ameweka mipaka mingi kwenye maisha yetu ya kawaida kwenye dini. Fala ta'taduha, msikiuke mipaka ya Allah. Wa harrama ashiyaa, na Allah ameharamisha mambo mengi. Fala tantakuha, musifanye intikai. Wasakata an ashiyaa rahmatan bikum ghaira nisyani, na kuna mambo mengi Allah ameyanyamazia kimya, Hakuyaweka katika orodha ya mambo halali wala hakuyaweka kwenye uharamu, kayanyamazia kimya. Yanaweza yakajitokeza kwenye maisha ya kila siku ya kijamii. Fala tabhathu anha, haya ambayo huna ushahidi nalo, hili la huku au la huku, usilipekue, tosheka na vile vilivyo wazi na wala huvimalizi. Ndio mwisho wa hadithi. Inna Allaha farada faraida, Allah amefaradhisha faradhi nyingi. Fala tudaiuha, msizinyongeshe faradhi za Allah. Wa hadda hududa, Allah ameweka mipaka kwenye maisha yetu ya kawaida. Hatuko huru kama tunavyodhania tufanye kila tunaloweza kufanya, katuwekea mipaka. Fala ta'taduha, musikiuke mipaka ya Allah. Wa harrama ashyaa, na Allah ameharamisha mambo mengi. Fala tantahkuha, musiyafanyie ukaguzi upekuzi. La tantahkuha, intikah ni kulichunguza jambo ukasema hili mbona limeambiwa haramu, sababu ya uharamu wake iko wapi? Tukiiondosha hii sababu, hichi kitu sikitakuwa halali. Sasa mkienda upande huo, kila kitu mtajihalalishia, maana mtajiona mna uwezo wa kujua sababu ya uharamu na kuiondoa sababu, ili ule uharamu uwe haupo, mfanye mnavyotaka. Kumbe dini inataka kitu ukiambiwa haramu ibakie kwako kuwa ni haramu na ukiacha kama kilivyo. Wasakata an ashyaa, na Allah amenyamazia kimya mambo mengi, hakuyataja hili la huku au la huku. Rahmatan bikum ghaira nisyanin, amefanya hivyo kuwa ni rehema kwenu, sio kwamba kasahau, hajasahau kitu. Fala tabhathu anha, vitu vilivyonyamaziwa kimya msivifanyie bahthi, msiingie katika kutafiti, katika kuweka kutafuta uwezekano wa kuvigradify, hichi tukiweke huku na hichi tukiweke huku. Kimenyamaziwa kimya na nyie kiheshimuni hivyo hivyo kama kilivyo. Ala kulli hali, baada ya yote ambayo tumekumbushana, dini ni mfumo kamili wa maisha anayotakiwa mwanadamu aishi nayo. Na sisi kama wanadamu tukitaka kuishi kidini, lazima tuwe na nidhamu nzuri ya uongozi. Dini iwe ina wasimamizi wake. Tunajipanga vizuri kwenda mambo mengine, kuna kampuni ina uongozi wake, vikoba pia kina uongozi wake. Dini iachwe tu hivi hivi kiholela, haina msimamizi. Ndio maana mambo mengi yanaenda ovyo na tunaharibu. Tukiharibu kwenye dini, tumejiharibia wenyewe dunia yetu na akhera yetu pia. Tukitaka kufanikiwa, tunatakiwa tuweke umakini kwenye dini. Ile nidhamu iliyokuwepo wakati mwenyewe mtume yupo, na baada ya kuondoka mtume, nidhamu aliyoiacha ilirithiwa na waliokuwepo. Heshima kwenye dini ilikuwepo na watu walikuwa wanaishi kwa raha kabisa. Haki, uadilifu, uwajibikaji vilikuwa ni vitu vya msingi. Lakini sasa hivi dini sijui kama iko kwenye nafasi ya saba, yani sio ya kwanza wala ya pili. Watu wana mambo yao mengine, vipaumbele vingine. Tunatakiwa tubadilike ndugu zangu katika imani. Dini iwe ndo kipaumbele chetu cha kwanza, halafu nyuma ya dini ndo yaje mambo mengine mbalimbali. Tukifanya hivyo tutafanikiwa duniani na akhera. Kama hatukuweza kufanya hivyo, mafanikio kwetu itakuwa ni ndoto. Mpaka hapa naona nifike, kama tulivyopewa taarifa baada ya kumaliza muhadhara. Hamjanifahamu vizuri mahala kwa mujibu wa nilichozungumza, muniulize suala ndani ya mada. Kama hakuna suala, kuna mtu anataka kuchangia chochote, kukazia mada, anaruhusiwa. Wa ala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Ya mawdi'a kulli shakwa, ya sami'a kulli najwa, ya kashifa kulli balwa, wa ya aliman bi kulli khafiyya.
Nad'uka du'a man ishtaddat faqatuhu wa da'ufat quwwatuhu wa qallat hilatuhu, du'a al-gharib al-hariq al-faqir alladhi la yajidu likashfi ma huwa fihi illa anta ya arhamar rahimin. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna min adh-dhalimin. Rabbana innaka qulta qawluka al-haqq ud'uni astajib lakum. Faha huna nad'uka kama amartana fastajib lana kama wa'adtana innaka la tukhlifu al-mi'ad. Anta alimun bijamii hawaijina faqdiha wa anta alimun bijamii uyubina fasturha innaka anta allamul ghuyub. Rabbana ati kulla sa'ilin minna su'la wa ajirna min khizyi dunya adhabil akhirah innaka ala kulli shay'in qadir. Ya ni'mal mawla wa ya ni'man nasir. Ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana ishfi mardana warham mautana. Rabbana ishfi mardana warham mautana. Rabbana ishfi mardana warham mautana. Allahumma ighfir lil mauta al muslimina alladhina shahidu laka bil wahdaniyya wa li nabiyyika bir risala wa matu ala dhalik. Rabbana ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum wa akrim nuzulahum wa wasi' mudkhalahum waghsilhum bil ma'i wal thalji wal barad wa naqqihim min adh-dhunubi wal khataaya kama yunqqa ath-thawbu al-abyadu min ad-danas. Allahumma abdil lahum ahlan khayran min ahlihim wa daran khayran min darihim wa a'idhhum min adhabil qabri wa fitnatihi wa min adhabin nar wa adkhilhumul jannata daral abrar birahmatika ya azizun ya ghaffar. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.